بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kama tulivyowatangazia jana katika darasa yetu ya Asira an-Nabawiyya kwamba leo tutakuwa na darsa ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, na baada ya majadiliano mafupi tukaona kwamba tuisomeshe juzuu ya 29, juzuu ya Tabarak, tukianzia na Suratul Mulki ambayo ni sura ya 67 yenye aya 30. Baada ya kuwa tumeshasoma juzu ya Al-Ahqaf, kisha tukafuatia Adh-Dhariyat, kisha juzu ya Qad Sami'a, juzu ya 28. Kwa hiyo vizuri tukaendelea na juzu ya 29 kisha ya 30. Alafu hizo nyingine zitafuatia baada ya kumaliza juzuu hizi. Ukizingatia pia kwa upande mwingine kwamba sura hizi watu wengi wanazisoma katika wanaojifunza mambo ya ilmu, hasa wenye kuanza sasa, wengi husoma sura hizi, juzu ya Am, kadhalika juzu ya Tabarak, hal kadhalika juzu ya Qad Sami'. Kwa ni vizuri kwa wenye kuisoma wakasoma huku wanajua maana yake, japokuwa kwa ikhtisar. Kwa natarajia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia darasa hizi tutanufaika na haya tunayoyasoma kwa kuzingatia tarjama tunazopewa na maani mbalimbali na tafsiri, aqwali za ahlul ilmi juu ya sura hizi na ayati hizi alkarimat. Kwa sababu lengo sisi la kusoma Qur'ani, tunaisoma moja katika malengo kwanza tunataabad bitilawati. Mtu anaposoma Qur'ani hupata thawabu kwa kule kuisoma tu, ni mmoja anajua maana au hajui. Hii ni katika baraka na fadhila za Qur'an. Lakini akiwa ajua maana si sawa na yule ambaye hajui, kwa sababu pia katika malengo ya kuisoma Qur'ani ni sisi kujua maana yake na kuzingatia yaliyomo katika ayati hizo, watadabburu bimaanihi, na kuzingatia zile maana. Kwa hiyo kuzingatia maana hakuwezi kupatikana kama ikiwa hujui maana. Kwa hiyo ukiwa umehifadhi sehemu katika Qur'ani au Qur'ani yote, katika mambo muhimu kabisa ambayo unatakiwa kuyapigania ni kujua maana. Wa mal asaf, na kwa masikitiko makubwa ni kwamba Qur'ani walillahi alhamdu imefanywa khidma kwa lugha nyingi sana kuwafahamisha watu maana ya Qur'an, na hata kwa lugha ya Kiswahili pia. Wametangulia wengi wamefanya tarjama za Qur'ani, walillahi alhamdu wal minna. Lakini masikitiko ni kwamba tarajumi nyingi hazikusalimika. Katika zile niliziona mimi nazozijua, nyingi hazikusalimika na baadhi akhta au baadhi ya makosa Kwa masikitiko imekuja katika sehemu muhimu sana, nazo ni sehemu za mu'taqad, katika sehemu za tauhid, sehemu ya aqida ya as-salaf, kile wanachokiitakidi as-salafu as-salih na kile wanachokishika wanachokiamini as-salafiyun. Kwa maana baadhi ya mutarjimun wa tarjama za Qur'ani wamefanya ta'wil katika ayatu as-sifat kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hili ni jambo la kusikitisha. Kwa talibul ilmi as-salafi hapati amani anapofungua baadhi ya vitabu vya tarajum au tafsiri za Qur'ani za Kiswahili. Ziko nyingine tuambiwa kwamba Mujamma wa Malik Fahd Ibn Abd al-Aziz bil Madinati an-Nabawiyya umetoa tarjama ya Kiswahili iliyofanywa na mashekhe wawili, Sheikh Nasir Khamis na Dr. Abdallah Al-Khatib. Mimi sija kipata tafsiri rasmi na kupitia yote kama ilivyo, lakini tunatarajia pengine kuna kheri ndani yake. Wa ila tarajumi nyingi katika lugha ya Kiswahili kuna tatizo, kuna matatizo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya sisi kusomeshana katika misingi ya sawa sawa. Kuna kila sababu ya sisi kusomeshana tarjama ya Qur'ani katika misingi iliyo sahihi, na sisi kuyazingatia haya, kwa sababu mujtamaa wetu unahitaji kitu cha ziada. Katika mujtamaa wa nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu, utaona kwamba khatibu atasimama juu ya mimbar, atasoma aya, atataja kauli za wanawachuoni, Saadi kasema kadha, Ibn Kathiri kasema kadha, At-Tabari kasema hivi, Al-Baghawi, na watu wanasikiliza, wanaelewa. Imekuja moja kwa moja katika lugha yao. Sisi kwetu kuna kitu cha ziada kinahitajika. Hata ukisema amesema Ibn Kathir, lazima useme Ibn Kathir kasemaje kwa lugha yao ili watu wakuelewe. As-Saadi amefafanua, pengine akatumia lugha nyepesi kabisa katika kuielezea aya, lakini bado watu wanasubiri wasikie tarjama yako, Saadi amesemaje. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada kinahitajika kifike kwa watu, nayo ni tarjama sahiha ya hiyo aya au hiyo hadithi au hayo maneno ya mwanachuoni. Kwa hiyo kitu hatuwezi kukikwepa, lazima tukitilie maanani, tunajua tarjama sahiha ya Qur'an na kunukuu kutoka kwenye Qur'ani kuleta katika lugha yetu. Sasa hapa tunapokuwa pia tunakosea, tutaadhibiwa kwa hili, hutapewa udhuru kwamba Allah asema hivi, wewe wasema vile. Sijakosea aya. Naam, hujakosea kuitamka aya, lakini je, maelezo haya ni sahihi? Hivyo unafanya tarjama ndivyo? Kama sivyo utakuwa umezua bila shaka. Sasa ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Kwa hiyo talibu ilmu anatakiwa aijue tarjama ya Qur'ani yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, au ajue kila ambacho atakihitajia katika ufikishaji wake, kwamba hii ndivyo sahihi. Na hilo si jambo jepesi kwamba kila mmoja analiweza, kwa sababu katika uandaaji wa tarjama kuna vitu vingi vitakulazimu, vina vitu vitahitajika ndani yako na nje yako. Ahliya ile yako kwanza katika lugha ya Kiarabu na kufahamu Qur'ani kilugha na misingi ya lugha na vitu vingine, lazima una ahliya hizo, una ahliya hiyo, na kadhalika utazame kauli tofauti tofauti za wanawachuoni mpaka upate ile maana ambayo ni muradi iliyo sahihi, kwamba kwa hili itabidi hapa tufanye tarjama hivi na hapa itabidi tarjama yake iwe hivi. Yani si jambo la kuangalia Faris kasemaje, akasema hivi, Ibn Kathir, basi ni jambo la kutuliza akili yako na ulifuatilie nukta baada ya nukta. Sasa kusema kila mmoja lazima afanye hivyo itakuwa si sahihi, yani itakuwa tunawakalifisha watu sasa jambo ambalo liko nje ya uwezo wao. Hivyo basi wajitolee baadhi ya watu katika hilo, Alafu ndio watapata faida, pengine itakuwa sasa wao wenyewe sasa katika hilo watakuwa watazidisha katika kupekua zaidi. Lakini ni jambo muhimu la tarjama ya Qur'ani kwa talibul ilm, kwa sababu sisi hatuna msingi isipokuwa msingi wetu ni kitabu na as-sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Sasa kitabu tujue maana yake na sunna tujue maana yake. Hivi vitabu vya sunna tunavisoma hizi 40 an-nawawiyya, Umdatul Ahkam, hizi Bulughul Marami, hizi Riyadhus Salihin, Sahihul Bukhari na vitabu vinginevyo, sunna za Mtume swalla sallam ziko ndani yake. Tujue maana sahihi ya maneno haya, au tuamue tufunge kabisa, tusiwe na lugha ya Kiswahili sisi. Tulazimishe sasa mjitamaa tulionao ubadilike kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiarabu. Sasa utapelekea wapi ile imtinani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwamba miongoni mwa neema zake wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Kwa hiyo kuna umuhimu watu kujifunza Kiarabu kweli, lakini sasa kutaka jamii yote ibadilike iwe ya Kiarabu, sidhani kama ndio makusudio ya sheria. Kwa makasidi ya sheria ya Kiislamu ni kuwafanya watu wote wazungumze Kiarabu, lakini watu wote wafikiwe na risala, na risala waifahamu. Hilo ndio jambo kubwa. Wa kufikisha risala ni sisi tulabul ilm. Kwa lazima tufahamu kile kilichokuwa kimekusudiwa na ayat na as-sunan allati waradat am rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimetanguliza haya ili kulipa umuhimu jambo hili. Msichukulie jambo hili kimzaha, ichukulieni jambo hili kwa uzito. Suratu Al-Mulk, sura hii imeshuka Makka, kwa maana katika sura za Makka ni sura ya 67 katika mpangilio wa msahafu na ina aya 30. Katika fadhila za sura hii ametaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, kadhalika al-Imam Abu Dauda na At-Tirmidhi, na akafanya tahsini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna suratan min al-Qur'ani 30 aya, kwamba kuna sura katika Qur'ani na aya 30, shafa'at li rajulin, ilimuombea shafaa, ilimfanyia uombezi mtu, hatta ghufira lahu, mpaka akasamehewa. Wa hiya tabaraka alladhi biyadihi almulku. Kama sura hii vile vile ni shafi'atun, ni uombezi. Pia inaitwa almani'a kama ilivyokuja katika musnad ya Musannaf Abdul Razzaq kwamba sura hii ni almani'a, kwa riwaya ilipokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba hiya almani'a tamna'u min adhab alqabr. Tukienda katika tarjama moja kwa moja, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Tabarakalladhi, amekuwa mwingi wa baraka yule ambaye, tabarakalladhi, amekuwa mwingi wa baraka, wengine wanasema amekuwa mwingi wa khairi, kwa maana kathurat khairatuhu wa 'azumat barakatuhu, zimekuwa nyingi khairi zake na zimetukuka au zimekuwa kubwa baraka zake. Tabarakalladhi, amekuwa mwingi wa baraka yule ambaye biyadihi, uko katika mkono wake, almulku, ufalme. Biyadihi almulku, alladhi biyadihi almulku, ambaye uko katika mkono wake ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na hali ya kuwa yeye juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, na hali ya kuwa yeye juu ya kila kitu ni mwenye kuweza, anaweza kila kitu subhana. Tabaraka Ni min tafaala min albaraka wa hiya kathratu alkhair. Kusema tabaraka ni katika wizani wa tafaala. Hii tabaraka ni min albaraka wa hiya kathratu alkhairi, yani wingi wa khairi. Na fiili tabaraka la yansarif, hakuna tabaraka ya tabaraku, hakuna, la yansarif, fala yati minhu mudari'un, haiji katika hiyo mudari, wala masdarun, wala kuna masdar, wala ismu fa'ilin, wala ghairu dhalik, wala yusnadu illa ila Allah azza wa jalla, wala haiegemezwi fiili hii ikawa ina faili mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla, li'annahu yadullu ala albarakati adh-dhatiyya, kwa sababu inafahamisha juu ya baraka ya dhati. Kwa hiyo katika kuanza sura hii, kuandilizwa sura hii na maneno haya tabaraka alladhi biyadihi almulk, katika watu wa lugha, katika upande wa ilmu almaani wanasema, au katika ilmu albadii wanasema kuna bara'atul istihlali, bara'atul istihlal, uhudari wa kwanza, uhudari wa kwanza Kwa sababu sura hii kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake inathibitisha ukamilifu wa uwezo wake subhanahu wa ta'ala na baraka zake alivyoneemesha juu ya viumbe wake, na kwamba yeye ndiye al-Khaliq, na kwamba yeye ndiye ar-Razzaq, kwamba yeye ndiye al-Basiru, na yeye ndiye as-Sami'u, na yeye ndiye an-Nasiru, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulku, amekuwa mwingi wa baraka yule ambaye uko katika mkono wake ufalme, ay as-sultanu wal-qudra, ndio maana al-mulku, ufalme, wanafadhu al-amri, sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala lahu at-tasarruf al-mutlaq wat-tadbiru al-kamil fi malakutihi al-wasi', yeye ndiye mwenye kutasarraf bila ya mipaka, yani bila ya kuzuiwa, hajafungwa na kitu, anatasarraf na ndiye mwenye mipangilio iliyokamilika na ufalme uliomkunjufu kabisa subhanahu. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, kama anavyosema katika surati Yasin. Kwa hiyo biyadihi almulk, uko katika mkono wake ufalme. Allah subhanahu wa ta'ala uko katika mkono wake yeye ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye na hali ya kuwa yeye juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Kwanza katika aya hii kuna tanzihu Allah ta'ala au subhanahu wa ta'ala an kulli aibin wa naqs, kuna kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kila aibu, kila kasoro na upungufu. Kwa hiyo fayashmalu tanzihahu an shurakai, itakusanya kumtakasa Allah na washirika, hana mshirika. Wasahiba, kumtakasa Allah na mke, Allah hana mke. Walwaladi, kumtakasa Allah na mtoto, Allah hana mtoto, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo pia vile vile kuna tanzihi an mumathalati almakhluqin, kumtakasa Allah na kufanana na viumbe, wa an jamii aluyubi wal afat, na kumtakasa Allah, kutakasika na Allah kwamba ametakasika na aibu zote na mapungufu yote. Tabaraka alladhi biyadihi, maana maneno haya. Kadhalika ithbatu kamali lillah, kuthibitisha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ithbatu kulli kamali lillah, kuthibitisha kila ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna jamia an-naqais, kwa sababu lianna nafya jamii an-naqais, kumkanushia, kwa sababu kumkanushia mapungufu yote, yastalzimu ithbata dhiddiha, kuna lazimu kuthibitisha kinyume chake. Kadhalika katika aya hii inafahamisha kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala dhul baraka, kwamba Allah ni mwenye baraka, allati la nihayata laha, hizo baraka hazina ukomo, ni baraka za kuendelea. Kadhalika katika aya hii kuna ithbatu liyadi lillahi azza wa jalla, kumthibitishia Allah mkono. Waqad ajma'a ahlu sunnati wal jamaa Anna lillahi yadayn wa kilta yadahu au kilta yadayhi yamin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, na wanawachuoni wa ahli sunna wanathibitisha ya kwamba ana mikono miwili. Na yeye juu ya kila kitu ni mwenye kuweza, anaweza kila kitu, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratuhu subhanahu tamma la ya'tariha ajzun biwajhin min alwujuh, uwezo wake ni uliotimia, haugusi na kushindwa kwa wajihi wowote ule. Allah hashindwi na uwezo wake. Wa qudratuhu ta'allaqat bimumkinin, uwezo wake umetaallaq na chenye kuwezekana. Haya, alladhi khalaqa almauta, ambaye ameumba mauti, walhayata, na uhai, liyabluwakum, ili awajaribu, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yenu ni mzuri zaidi kwa amal, ni nani kati yenu ni mzuri zaidi kwa amal. Wa huwa alazizu, na yeye na hali ya kuwa yeye ndiye mwenye kushinda, alghafuru, mwenye kusamehe au mwingi wa kusamehe, alghafuru, mwingi wa kusamehe. Alladhi, ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, walhayata, na uhai, liyabluwakum, ili awajaribu, ayyukum, ni nani kati yenu, ahsanu amala, ni mzuri zaidi kwa amali. Uhai mmepewa na mmewekewa mauti, mmeshapewa uhai lakini mmewekewa na mauti. Lengo ni kuwajaribu nani atatenda vyema katika maisha ya dunia. Sababu inna Allah inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ar-ruha thumma yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Kwa hiyo wa ajalihi, sawa, naam, wa shaqiyyun au sa'idun. ايش المشكله؟ نعم، لا لا لا، لو سمى وشقي او سعيد، لفظ الحديث جاء هكذا، وشقي او سعيد. نعم، وسماجي mbona sisikii? Kwani kuna utata katika hii hadithi? Imekuja pale wayumaru bi arba'in bikatbi rizqihi, anaamrishwa kuandika maneno manne, kuandika riziki yake, wa ajalihi, na muda wake wa kufa, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun au sa'idun. Kwa hiyo imerufaishwa, lakini hapa pamepita utata kidogo. Kilafdhi alhadithi imekuja hivi, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, akaendelea hadithi ikaendelea. Kwa hiyo watu wameshaandikiwa uhai na kifo, uhai kwamba wataishi, lakini pia watakufa hawa watu, muda wake ukifika. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ukija muda wao hawatacheleweshwa japokuwa kitambo kidogo tu, hata nukta haitachelewa wala hawatatengulizwa. Hutakufa kabla wakati wako, kwamba yule amekufa lakini ilikuwa wakati wake bado. Kama ameshakufa amekufa kweli, labda amezimia, lakini kama amekufa kweli wakati wake tayari, sawa. Kwa hiyo amefanya hivyo liyabluwakum, ili awajaribu nyinyi, ili awajaribu, ayyukum, ni nani kati yenu, ahsanu amala, ni mzuri zaidi kwa amal. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na hali ya kuwa yeye ndiye mwenye kushinda mwingi wa kusamehe. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala Kadiria kwa waja kwamba atawahuisha kisha atawafisha. Kaifa takfurun, basi vipi mnamkufuru billahi, mnamkufuru Allah, wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wafu, fa ahyakum, akawahuisha, thumma yumitukum, kisha atawafisha, thumma yuhyikum, kisha atawahuisha tena, thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye tu mtarejeshwa. Kwa hiyo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allamu fi hadha lamu at-ta'lil, sio lamu ya ta'lil, ili yakhtabirakum, ili awajaribu nyinyi pate kudhihiri kutoka kwa waja ni nani amefanya amali kwa uzuri zaidi. Amesema Al-Fudail bin Iyad katika kauli yake ta'ala ayyukum ahsanu amala, asema ay akhlasahu wa aswabahu, au akhlasuhu wa aswabuhu, ile iliyo katika ikhlasi zaidi na iliyo katika usawa zaidi. Amali gani iliyokuwa katika ikhlasi zaidi na usawa zaidi? Kwa maana ilikuwa katika ikhlas iliyofanywa kwa ikhlas bila ya riya wala shirk. Na aswab ni ile iliyofanywa ala sunna. Tumeumbwa tujaribie, si kwamba nani kaswali sana, nani kaswali vizuri zaidi, nani haitaulizwa nani kafunga sana, la, bali nani kafunga vizuri zaidi. Amali yako umeifanya kwa ihsan, kwa uzuri. Ikiwa ndiyo, basi utakuwa ni min almuflihina insha Allah. Basi na hali ya kuwa yeye ni mwenye kushinda, mwingi wa kusamehe, kwa maana yasturu dhanba wa yatajawazu anhu. Alghafuru maana yake anaisitiri ile dhambi alafu anaisamehe. Ataisitiri dhambi na ataisamehe subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna kuthibitisha sifa ya kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni sifa ya dhati yake subhana, kwa maana Allah lam yazal mawsufan bil khalqi, hakuacha kuwa Allah ni mwenye kusifika na sifa ya kuumba. Yakhluqu ma yashau mata shaa, anakiumba anachokitaka kwa wakati anaotaka. Sawa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuumba, na katika aya hii tunathibitishiwa kwamba mauti ni kiumbe. Almautu makhluqun, mauti nao pia vile vile ni kiumbe cha Allah jalla wa ala. Kwa aya hii itakuwa ni raddi kwa wenye kupinga kwamba mauti ni adam, wenye kusema kwamba mauti ni adam, ni kitu kisichokuwepo, lakini Allah anathibitisha kwamba amekiumba. Alladhi khalaqa almauta walhayah. Ndio baadhi ya makhawarij wanapinga hadithi ya Kabsh kwamba siku ya kiyama mauti yataletwa katika sura ya kondoo. Watu washaingia ahlul janna katika janna na ahlun nari wa katika nar. Ataletwa mauti, ataletwa katika sura tu, katika sura ya al-Kabsh, sura ya kondoo, alafu yatachinjwa, yatakufa mauti. Kwamba leo sasa mauti nayo tunayaondoa, hakuna kufa. Ni ahlun nari ni khuludun bila maut wa ahlun nari khuludun bila maut. Nyinyi watu wa peponi mtaishi milele humo bila ya kuwepo kufa, hakuna kufa. Kwa msiogope kwamba itafika siku mtakufa, mtaendelea, mtaishi milele. Na nyinyi watu wa motoni mtaishi milele. Kuna baadhi ya makundi katika makhawariji wanasema hakuna kitu hicho, kwa sababu mautu ni arad, si kitu dhati, si jismu. Sawa. Kwa hiyo hakuna kitu hicho. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, na yeye ndiye anayeweza kufanya anavyotaka. Anaweza kufanya aradhi ikawa jismu na jismu ikawa aradhi, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kadhalika aya inathibitisha kwamba Allah yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Kadhalika kuthibitisha vitendo vya khiari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba moja juu ya nyingine. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba moja juu ya nyingine. Kwa hiyo ni sifa ya samawati. Tibaqa ni jamu ya tabaq, kama vile jabal jamu ya jibal. Kwa hiyo khalaqa samawati Au sab'a samawat ba'dhuha fawqa ba'd, baadhi yake ziko juu ya baadhi nyingine. Wala ya'lamu sa'ataha illa Allah, na hakuna anayejua upana wake na ukunjufu wake mbingu illa Allah. Au hakuna anayejua nafasi iliyoko baina ya mbingu na mbingu nyingine isipokuwa Allah. Imekuja katika khabar baina kulli samain wa samain 500 am, baina kila mbingu na mbingu kuna mwendo wa miaka 500. Mbingu moja mpaka kufika mbingu ya pili ni miaka 500. Kutembea kwa nini? Kwa gari, kwa pikipiki, kwa ngamia, au kwa farasi, au kwa mguu. Miaka 500 ni mingi sana. Kutembea ufiki. Allahu almusta'an. Kwa hiyo alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba moja juu ya nyingine. Ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut, hutaona katika kuumba kwa Allah mwingi wa rehma tofauti yoyote. Ma tara fi khalqi arrahman min tafawut, hutaona katika kuumba kwa Allah mwingi wa rahma tofauti yoyote. Pia ukasema kasoro yoyote, hutaona hilo. Ilikuwa asili yake inkuja alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fihinna min tafawut, dhamiri ikae pale, lakini kwa ufasaha zaidi wa lugha ya Kiarabu ikawa wudhi'a al-ismu dhahir mawdhi'a ad-dhamir ta'dhiman li khalqi as-samawati, ikawekwa ismu dhahiri pale mahali pa ismu dhamiri kwa dhamiri, kwa ajili ya kuadhimisha kule kuumbwa kwa mbingu, watambihan ala sababi salamatihin, na kwa ajili ya kutanabahisha sababu ya salama za hizo mbingu kwamba zimesalimika hazina kasoro. Huwa annaha khalqur rahman, nayo ni kwamba ni kiumbe cha aliyeumba ni Allah arrahman. Ma tara, hutaona fi khalqi arrahman min tafawut, katika kuumba Allah mwingi wa rehma tofauti yoyote. Farji albasara, hebu lirejeshe jicho. Hal tara min futur, je utaona mpasuko wowote? Farji albasar, ukaleta hivyo kwa istifham, lakini pia unaweza kuleta nafi istifhamu hii kwa maana inkar. Hal tara min futur, ay la tara min futur, hutaona mpasuko wowote. Kwa maana futur kwa maana ya shuquq wa sudur, hakuna mpasuko kwamba pale pamefanya crack, panahitaji kuzibwa pale, pana kiraka pale, hakuna mpasuko wa aina yoyote. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum, hivi hawazitazami mbingu zilizoko juu yao. Kaifa banainaha, namna tulivyozijenga, wazayyanaha, na namna tulivyozipamba. Wama laha min furuj, na hakuna kwenye hizo mbingu mpasuko wowote. Tulisoma hii katika suratu Qaf, hakuna mahali panapasuka, lakini majengo yanajengwa yakikaa miaka 20 tu mara crack. Kama limesimamiwa na mainjinia wengi na likapatilizwa matirio makubwa, miaka 100 ikifika crack, mengine yaanguka kabisa. Lakini mbingu tangu zimeumbwa hakuna nguzo, sawa, hakuna nguzo. Alif lam mim ra tilka ayatul kitab. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha, Allah yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu pasi na nguzo mnazoziona, hakuna nguzo. Thumma stawa 'ala al-'arsh. Allahu akbar. Kwa hal tara min futur, hutaona mpasuko wowote, hakuna futur. Thumma rji'i al-basara, kisha lirejeshe jicho, karratain, mara mbili na zaidi. Karratain, mara mbili na zaidi, kwa sababu almuradu bitathniya huna biatakthir, makusudiwa ya tathniya hapa ni kukithirisha, kama ile unaposema labbaika wa saadaika, na kuitikia wewe mara baada ya mara, si kwa maana kuitikia mara mbili. Kwa hiyo rejesha jicho lako mara mbili na zaidi. Farji'il basara karrataini Lirejeshe kisha thumma rji'i albasara karratain, kisha lirejeshe jicho mara mbili na zaidi. Yanqalib ilayka albasaru, litarudi kwako jicho, khasian, hali yakun lenye kuruka patupu, wa huwa hasir, nalo lenye kuchoka. Yanqalib ilayka albasaru khasi'a ay dhalilan wa khaiban, hali yakun lenye kuruka patupu, wa huwa hasirun, nalo lenye kuchoka. Hasirun ay kalilun, lenye kuchoka, munqati'un amma yatlubuhu min al'ayb fi as-samaa bal la yajidu fiha illa alquwwata waljamal. Kwa hiyo katika hili pia vile vile kuna kuthibitisha sifa ya uumbaji wa Allah azza wa jal na kuthibitisha vitendo vyake vya khiari, na kwamba Allah jalla wa ala yeye ndiye aliyeumba mbingu saba, na kwamba mbingu hazikuwepo zikaumbwa, ni muhdatha na sio kadima kama wanavyosema baadhi ya falasifa. Na aya zinaonyesha kwamba mbingu ni saba, si moja tu, ziko saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ziko tibaka moja juu ya nyingine, hazijaambatana. Kuna nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano, ya sita, ya saba. Allahu akbar. Baadhi ya falasifa wale kudamaul falasifa, mafalsafi wao wanasema, wale mafalsafi wa kale wanasema kwamba mbingu zimeungana, kwa sababu ma lahum bihi min ilm, wanajisemea tu, waona kwamba kila kitu za kutumia akili, hawana elimu yoyote katika hili. Lakini aya hii inaonyesha ya kwamba ni munfasila, na hadithi au habari za mi'raji zinavyoeleza inathibitisha hilo kwamba mbingu iko moja juu ya nyingine, hazijaambatana bali zimeachana. Na pia aya inaonyesha ile ihkamu iliyopatikana katika kuumbwa mbingu, ufanisi wa hali ya juu na umadhubuti. Na mbingu hazina mipasuko, lakini zina milango. Mbingu zina milango. Na ana ushahidi kwamba mbingu zina milango? Tumesoma wapi jambo hilo na limetajwa wapi katika Qur'an? Sema hapo nyuma. Basi nimesema hiyo, fatahna abwaba as-sama. Ndio imesema hivyo aya. Fatahna tu. Fafatahna, sawa. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Maana yake nini? Wewe ulitaja aya. Tumesoma katika suratul Qamar. Hujui nani ajua? Tumesoma katika suratul Qamar. Maana yake nini? Fatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Nani atasema? Au mafunguo madaftari kwanza. Ushahidi mwingine kwamba mbingu ina milango. Na la tufattahu lahum abwabu as-samai wala yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, katika al-A'raf. Mwingine wafutihat as-samau, nini sauti, fakanat abwaba, lakini kama umesema saraba mara ya kwanza, fakanat abwaba katika sura Naba, zikafunguliwa mbingu ikawa milango wazi, sio? Haya, kwa hiyo mbingu ina milango na samaa, na mbingu ina buruji 12. Tutasoma ile pia insha Allah katika juzu ya Amma. Kisha anasema walaqad, kwa hiyo anasema rejea, kisha lirejeshe jicho mara mbili na zaidi, litarudi kwako jicho hali ya kuwa lenye kuruka patupu, nalo ni lenye kuchoka. Utachoka mwenyewe, utaangalia usiku na mchana, utachoka mwenyewe, hutaweza kuona, hakuna mpasuko. Walaqad, ninaapa hakika, zayyana as-samaa ad-dunya, Tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, kwa sababu allamu huna muwatti'atun lilqasam wa qad litawkid. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, wallahi kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia, ay allati talikum, ile mbingu ambayo inawaandamia nyinyi, wayaraha nnas, na watu wanaiona. Wa hiya as-samaa'u al-ula, nayo ndio ile mbingu ya kwanza, min as-samawati as-sab'. Na dunia wasfu min ad-dunuwi, mbingu iliyo karibu, wa huwa al-qurb, sawa, nayo ni muannath ya adna, mbingu iliyo karibu. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, na wallahi kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia, yani bimasabiha, kwa taa, bimasabiha, kwa taa. Kuna taa katika mbingu ile, kuna an-najmu thaqib. Waja'alnaha, na tukazifanya taa hizo, rujuman lishayatin, kuwa ni vimondo kwa mashetani. Rujuman lishayatin, kuwa ni vimondo kwa mashaitan. Wa a'tadna lahum, na tumewaandalia wao adhab as-sa'ir, adhabu ya moto. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, wallahi hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia, bimasabiha, kwa taa. Waja'alnaha, na tukazifanya hizo taa, rujuman lishayatin, kuwa ni vimondo kwa mashaitani. Wa a'tadna lahum, na tumewaandalia wao mashetani adhab as-sa'ir, adhabu ya moto. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo aliyofanya katika mbingu iliyo karibu na dunia hii ameweka taa. Atakufahamisha nini? Amehusisha hii mbingu hii kwa taa. Kwa taa zote zinazoonekana ziko katika mbingu hii kwa lengo la kuipamba, kwamba mbingu imepambwa. Katika aya nyingine imekuja wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha, tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia kwa taa na kuhifadhi, tumeweka ulinzi katika hiyo taa, katika hiyo mbingu. Kwa hiyo ni zina, zile nyota zimewekwa ni pambo, lakini pia vile vile ni alati za ulinzi. Mashayatini walikuwa yastarquna as-sam'a, walikuwa wakiiba mazungumzo yanayoendelea kule juu. Sasa baada ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pakawekwa ulinzi pale, ikawa kila wakisogea yajid laha shihabun thaqib, anajikutia kimondo kinamkuta ya kimondo kilichokuwa chenye kumtoboa, kumpiga kile, anapelekewa kimondo kinampiga, wanashindwa kuingia katika mbingu. Kadhalika nyota zile zilizokuwa katika anga, pamoja na kwamba ni ulinzi, lakini pia vile vile ni alama za watu walioko ardhini, ni alama. Taa ni alama, mwezi ni alama, na nyota nyingine ni alama kwa wasafiri wanaosafiri fil barri wal bahr, baharini na nchi kavu. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, na kwa alama nyingi tu na kwa nyota wao wanaongoka. Wasafiri wanasafiri baharini na wanaosafiri majangwani huku nchi kavu, wanatumia nyota katika shughuli zao za safari, kujua kwamba nyota hii ni mlango wa kuingia mji fulani, tukienda hivi tutapotea, tukishika nyota hii tutaingia nchi fulani. Kwa hiyo zinatumika kama ni alama. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo na akafanya kwamba akazifanya nyota hizo kuwa ni vimondo kwa ajili ya mashayatin, na amewaandalia mashayatin adhabu ya moto. Sawa. Kwa hiyo aya imeeleza hikma ya kuumbwa kwa nyota kwamba ni pambo la mbingu na pia ni ulinzi kwa ajili ya kuwapiga vimondo mashayatin na kuhifadhi mbingu, na ni alama. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal bahr, na yeye Allah ndiye ambaye amejalia kwenu nyinyi nyota ili muongoke kwa hizo nyota katika viza vya baharini na nchi kavu. Naam. Pia haya inathibitisha kuwepo mashayatin, na muradi wapi ni mashayatinul jinn. Shayatinul jinn ndio ambao wanapanda katika hiyo mbingu. Haya. Na pia haya inaonyesha kwamba shayatin ni mukallafun,